Good morning Kigoma.
Hili soko la hapa mjini kumekuwa pia na watu wakizungumza, hasa wafanyabiashara, kwamba na sisi tunaondolewa, na sisi soko linavunjwa. Ukweli ni upi? Soko linavunjwa au tunasalia pale pale?
Malengo ni kuboresha mji wetu ufanane na makao makuu ya mkoa. Lakini tuliopo kazini tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya uchaguzi ya 2020-2025. Kama watakumbuka kauli yangu kwenye baraza la madiwani siku tulipokuwa tunatoa kauli ya mwisho ya serikali kuhusu soko la Mwanga, nilitoa kauli ya serikali kuhusu soko la Kigoma ya kwamba ni mpaka pale ambapo tutakuwa tumejiridhisha kwamba watu hawa nao watapata mahali pa kufanyia biashara zao, ndipo maelekezo ya kuvunja hilo soko yatakapotoka. Lakini bado ninaendelea kusema hayo ni maneno ya kwenye korido kwamba na wao wanatolewa na wao sijui wanafanywaje. Yaani ni maneno ambayo mimi kama mkuu wa wilaya siwezi kuyafanyia kazi, lakini mpaka sasa mezani mwangu hatujaamua mimi pamoja na halmashauri yangu kwamba ni lini tunavunja soko la Kigoma. Bado hatujatoa muda.
Asante. Elisheba. Unawaza soko la Mwandiga?
Elisheba alikuwa ana kibanda pale Kigoma mjini.
Elisheba Mwandiga.
Okay. Haya.
Mimi nataka kufahamu, umesema kwamba bado wewe na timu yako hamjajua kama soko litavunjwa, na pia watapelekwa yaani kwamba likivunjwa watapelekwa wapi. Sasa tufahamu kwamba kuna mpango wowote ule wa kujenga pia soko la kisasa mjini pale, huo mpango upo Kigoma wa kujenga soko?
Kigoma. Mpango upo. Utakapofika wanasema tutavuka daraja tukilifikia.
Mhm.
So it's too early kuzungumza chochote kuhusu soko la Kigoma. Bado hatujajipanga, hatuwezi kuvunja masoko yote kwa wakati mmoja.
Mhm.
Lazima tuone namna gani, hatuhitaji kudistract au kuwasumbua wafanyabiashara.
Mhm.
Tumalize kwanza hili la Mwanga, alafu then tutaona, unless otherwise, kwa sababu kwanza hatujatenga funds.
Mhm.
Na kwa sasa hatujajua hata hizo pesa za kujenga soko la Kigoma zinatokea wapi. Kwa hiyo bado ni mapema sana, nisingependa tulijadili hilo ili tusilete taharuki mjini.
Mhm.
Ieleweke tu kwamba kwa sasa focus yetu ni soko la Mwanga. Muda wa kujadili soko la Kigoma ukifika tutalijadili.
Mhm. Turudi kwenye soko la Mwanga. Soko la Mwanga lilivunjwa na watu wakahamia Masanga kama alivyosema Winifrida Ngasa. Kumekuwa na manunguniko, malalamiko angekuwa alishakufikia mezani, lakini kwa sababu ni manunguniko ya nje hayajawa official. Kuna swala la umesema ujenzi unaweza ukaanza Disemba mwanzoni au Novemba mwishoni. Sasa mi nataka utupe picha kamili yule ambaye hajui, kwa sababu kumekuwa na maneno mengi, mbona soko ujenzi haujaanza, soko litakuwaje, faida ni nini? Sisi tulishazoea masoko yale, ukifika mchicha umewekwa kwenye meza ambao tulishazoea pale, kama unakumbuka Mwanga pale katikati ulipokuwa anachinjia kuku, hali yake ilivyo, tulishazoea zile hali. Sasa heka heka, yawezekana kuna neema inakuja, lakini bado akili zetu hazijaelewa, au bado watu wa Kigoma hawajaelewa kwamba hivi kinachokuja ni nini hasa, soko litakuwaje.
Zile heka heka.
Lakini pia umuhimu wa soko hili, kwa sababu ndio itakuwa la kwanza, hatujai kuona, hatujai pengine hata kusikia kwamba kuna soko la namna hii linakuja. Sisi tushazoea kuweka nini zile lailoni juu, mifuko ya sandarusi juu, alafu tunauza bidhaa zetu na maisha yanaenda.
Tunafunika mifuniko.
Karibu.
Kitu kigeni hicho.
Mm.
Lazima tujue, tujiandae pia.
Kwanza niwaambie ziko engineering designs ambazo zinaendelea kwa sasa. Nadhani hata mkipita mtaona watu wameshikashika madude kama hii stand ya huyu jamaa.
Mm.
Wanaendelea kufanya michoro lakini na vipimo mbalimbali vya kiinjinia ili kuweza kupata kitu halisi wanachokihitaji.
Mhm.
Nyinyi mnajua ujenzi ni hatua. Kile sio kibanda tena tunajenga.
Mm.
Tunajenga jengo kubwa ambalo litaweza kufacilitate mazingira mazuri ya biashara kwa wana Kigoma na watu ambao wanakuja kutoka nje ya Kigoma.
Mm.
Na niwaambie tu hilo soko halitatumika na wana Kigoma peke yao. Watakuja wafanya biashara kutoka maeneo mengine tofauti, hata kutoka nchi za jirani watafanya biashara. Kwa hiyo Kigoma inaenda kunufaika kwa namna tofauti kabisa. Labda tu nikwambie, kwa mfano kabla hatujavunja soko la Mwanga, tulikuwa tunapata kama milioni 15 mpaka 23 kwa mwezi kama kipato kinachowezesha halmashauri.
Mm. Mm.
Lakini soko hilo litakapokamilika kwa vile tunavyoifikiria na vile ambavyo michoro yake inaendelea, maana yake tutatengeneza sio chini ya milioni 100 kwa mwezi.
Na sio kwamba kodi itakuwa juu, hapana, lakini mazingira yatakuwa yameboreshwa sana na watu wengi watafanya biashara na hata ile database yao itakuwa inatunzika vizuri sana kwa sababu zile rooms zitakuwa zinahesabika vizuri, unlike kama ulivyoona kulikuwa kuna mabanda haya ni ya mabanzi, haya ya boxi, haya hivi, yani ilikuwa vurugu kama ulivyosema. Lakini pia ni muda mwafaka sasa wa kubadilisha mitazamo. Mitazamo yetu lazima ibadilike. Tutoke huko tulikokuwa kwenye manailoni, kwenye mabanda ya maboksi na nini. Ile pia niwaambie tu ni Mungu alikuwa ameweka mkono wake. Ingetokea hatari yoyote ya moto, ndugu zangu, hiyo hasara wala watu wasingeweza kurudi tena kwenye miguu yao kufanya biashara hiyo, kwa maana ya mitaji ya watu ingekuwa imeteketea. Lakini tunamshukuru Mungu mpaka tumevunja lile soko, hakuna mfanyabiashara aliyepata hasara ya namna hiyo. Kwa hiyo mimi nikwambie tu ni soko zuri la kisasa. Mwanzoni tulikuwa tumedhani tujenge soko maybe la kama gorofa labda 2-3, lakini tunaendelea kupokea ushauri hata kutoka serikalini na maeneo mengine kuona kwamba ni bora likajengwa soko zuri kubwa la chini zuri, of course la kisasa, ambalo litakuwa na vyumba vingi tu, lakini maana maeneo mengi ambako masoko yenye magorofa yamejengwa unakuta kule juu kunakuwa useless. Kwa hiyo mwanzoni tayari mchoro ulikuwa umeshatoka wa gorofa 3, lakini sasa inaonekana kwamba tuta discourage hilo ili kuweza kujenga majengo ya chini. Sijui kama mliwahi kuiona ramani. Mliwahi kuiona ramani?
Mimi nimeona zile picha ambazo zilikuwa zinatembea mtandaoni zikionyesha, akuonyeshe.
Mi sijaona, mwache mheshimiwa tu, nione.
Kwa kweli kitu kitakachotua pale sio cha mchezo.
Jamani.
Mimi niwaambie tu, baada ya dhiki ni faraja. Wana Kigoma wanaenda kufarijiwa sana na soko hili. Kwanza litabadilisha muonekano wa sura nzima ya lile eneo, lakini ni kwamba hata mji wetu sasa utapokea wageni. Utapokea wageni ambao na wenyewe watataka kufanya biashara katika soko hilo. Kwa hiyo soko litapangwa, litakuwa yani upande wa mboga utajulikana, huu ni upande, ukihitaji kwenda kwenye mboga upande huu, ukihitaji kwenye kuku ni upande huu, ukihitaji kwenye nguo ni upande huu, ukihitaji kwenda kwenye labda nafaka ni upande huu, ukihitaji kwenda kwenye vitenge ni upande huu. Kwa hiyo soko litakuwa well arranged. Yani itakuwa sio vurugu kama ile iliyokuwepo mwanzo. Yani maana yake ni kwamba soko litajengwa na litakuwa na matumizi kulingana na kila aina ya biashara inayofanyika huko. Ukitaka kwenda, yani soko lile ambalo lina vitu vya nyumbani, unajua kabisa nikipita hapa ninamaliza shida zangu zote. Ukitaka nguo, ukipita hii corridor unamaliza shida zako zote. Electronics, ukipita hapo unamaliza shida zako zote. Kwa hiyo soko litakuwa limepangwa kisasa na vizuri.
Filbert, nafikiri una cha kuzungumza pamoja na Victoria. Tuzungumzie hapa kwenye soko kabla tujahamia kwenye miradi mingine.
Sawa. Labda mimi kwanza ni shukuru mkuu wa wilaya na nimpongeze kwa kazi nzuri anaifanya. Lakini najaribu kufikiria kuhusiana na suala la ugawaji wa maeneo kwa upande wa soko hili sasa linalotarajiwa kujengwa kwa wale wafanyabiashara. Amesema atasimama kwa nguvu zake zote, lakini kule Masanga, moja ya changamoto ambayo ipo kule ni kwamba wanasiasa ambao wengine wanatajwa kuwa ni madiwani kabisa ndio ambao wanamiliki maeneo yale na wamewapangisha wafanyabiashara katika njia ambazo si halali, na TAKUKURU juzi alisema wakifuatilia wanakuja kukuta jina ni la mfanyabiashara, lakini mwisho wa siku anayelipwa kikubwa zaidi ni yule mwanasiasa.
TAKUKURU wametoa taarifa.
Tulikuwa naye kwenye kipindi siku moja hapa akawa anazungumza hivyo, mkuu wa dawati la elimu kwa TAKUKURU.
In fact, labda niseme kulingana na malalamiko ambayo wananchi wanayatoa, iko tume imeundwa na mkuu wa mkoa. Nadhani tuisubiri ile tume ilete majibu.
Sasa nataka tu kufahamu namna ambavyo mnafanya kazi na hawa madiwani ambao wamekuwa watuhumiwa, namna ambavyo wanatoa ushirikiano.
Mimi nisingependa kwenda mbele sana. Nilisema maneno mengine ni ya kwenye corridor na mimi ni kiongozi wa wilaya. Nisingependa kuyafanyia kazi maneno ambayo ama malalamiko hayajaletwa kwenye ofisi yangu kwa maandishi. Serikali inafanya kazi kwa documents. Sina manunguniko yoyote ya wananchi mezani kwangu yanayohusiana na tunayoyajadili hapa. Kwa hiyo unakuta nakosa majibu. Na niseme tu kwa kuwa mkuu wa mkoa ameunda tume ya kuchunguza manunguniko hayo, nadhani tusubiri. It's too early kwa mimi kusema jambo lolote. Ile tume itatuletea majibu, madiwani wamehusikaje, kama labda DC na yeye yupo wamehusikaje. Nadhani yote hayo tutayapata. Kwa hiyo tuvute subra. Wanasema subra ni ibada ndefu.
Na subira yavuta heri. Sawa. Aha.
Labda niulize tu mheshimiwa kwamba tumeona mradi huo unagharimu bilioni 10, zaidi ya bilioni 10, lakini pia utaanza Novemba.
Zaidi ya yani ndio.
Sasa ni kwa muda gani? Maana naona wakazi wana moto kweli wa kujua kwamba ni lini.
Hapana, mpaka sasa naomba nisiseme specific date kwa sababu injinia bado hata hivi tunavyozungumza yuko kwenye vikao vya unajua bahati nzuri huu mradi hauji peke yake. Kwanza fedha hizi zinatoka World Bank. Ni fedha sio za bure, ni of course ni hii mikopo yenye riba nafuu. Mradi huu unapokuja wa soko la Mwanga wa uboreshaji miji unatoka kwenye wanaita miradi ya tactic, ambayo ni miradi inayoboresha miji. Katika halmashauri nyingi nchini, halmashauri 12 tu ndo zimefanikiwa kuingia kwenye awamu ya kwanza ikiwemo wilaya ya Kigoma ama halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Sisi katika kuletewa mradi huu tutakuwa pia, mradi utakuwa umeambatana na ujenzi wa soko, wa mwalo wa kisasa wa Katonga. Mahali ambako wafanyabiashara wa mazao ya uvuvi watapata mahali ambako nako ni pazuri na pa kisasa pa kufanya biashara yao. Kama unavyokumbuka, katika vipindi vya mvua watu wetu wanapata kidogo hasara wakivuna mazao yao kutoka ziwani, kama ni dagaa, samaki, kwa ajili ya ukaushaji wao unategemea jua. Kwa hiyo kipindi cha mvua yale mazao yao yanaharibika kwa sababu ya ukosefu wa hiyo nishati ya kukaushia. Kwa hiyo mwalo utakaojengwa ambao unaambatana na mradi huu ni mmoja. Yaani kuna soko ndani yake, kuna mwalo wa Katonga, lakini kuna barabara kilomita zipatazo 17. Barabara za lami zinazozunguka katikati ya mji wetu, maeneo yote ambayo yako karibu na, yani yako manispaa, yanaenda kupata kilomita 17 za lami.
Za lami.
Ndio. Kwa hiyo niseme tuvute tu subra, tutakuja kujua total amount ya gharama yote hii ya mwalo wa Katonga, soko la Mwanga pamoja na hizo barabara za lami. Ni mradi wenye component tatu. Kwa hiyo naomba tuvute subra, injinia yuko huko anaendelea kuchakata pamoja na wataalamu kujua lini specifically miradi hii itaanza, lakini kiasi gani miradi hii itagharimu.
Labda kwenye mradi huu wa soko TAKUKURU wamehusishwa kwa kiwango gani ili angalau kudhibiti uvujaji au upeanaji wa shughuli hizi kwa upendeleo na kwa kutaka 10%?
Bado sana, yani ngoma bado iko mbichi. Yani bado hizi maneno haijafika hata kwenye mkoa wetu. Yani bado hili jambo linachakatwa Dodoma kule. Halijafika kwetu bado.
Lakini mheshimiwa, umesema baada ya mradi huu wa soko kuwa umeisha, utawapigania wale wauza bidhaa waliokuwepo mwanzoni ili waweze kupata nafasi, na ambao walikuwa hawana nafasi hapo awali, je, hawana nafasi kwa soko jipya?
Ndio. Yaani nafasi itakuwepo kwa sababu kwa database tuliokuwa nayo mwanzoni ya waliokuwa wanafanya biashara katika soko la Mwanga walikuwa watu 745. Na soko lina uwezo wa kubeba mpaka watu 2000 baada ya kukamilika. Kwa hiyo you can imagine jinsi ambavyo tutakuwa na eneo kubwa la kuaccommodate watu wengi ambao watahitaji kufanya biashara katika soko la Mwanga. Na ndio maana tunachelewa kuamua jambo la soko la Kigoma. Tulikuwa tunafikiri kwamba hatuwezi kuweka masoko makubwa ya kisasa katika maeneo, yani katika center ya mji wetu. Sasa efficiency itakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiri ikifika mahali pa kuamua huenda ikawa na hawa walioko Kigoma wakawa absorbed kwenye soko kubwa la Mwanga. Alafu eneo hilo likapangwa kwa matumizi mengine ambayo yanaweza kuwa ya tija zaidi katika manispaa yetu. Kwa hiyo iko mipango ya namna hiyo.
Okay.
Ndio.
Umeelewa.
Kwa hiyo kama hata wewe ukiwa na plani ya kwenda kufanya biashara, mimi na hakika huwezi kukosa kibanda hapo.
Sawa sawa, nimekuelewa.
Bado. Hata Winnie akihitaji atapatiwa.
Na vipi kwa wale ambao wako Masanga sasa hivi, soko jipya litakapokamilika sasa ili waweze kuingia kule, vile vibanda watakapokuwa wameviacha inakuwa katika hali gani vibanda vya Masanga?
Unajua Kigoma kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais anaendelea kupambana kufungua Kigoma kama mkoa, lakini hata kama wilaya. Serikali inaendelea kuweka miundombinu mizuri hata ya kufanya biashara na nchi zetu za jirani, Burundi, Kongo na kadhalika. Kwa hiyo mimi nikwambie tu, kwa mikakati ambayo serikali inaiandaa kuhusu wilaya ya Kigoma, hakuna mahali ambapo patakuwa pamebaki dormant wala Patakapokuwa pamekaa tu bila biashara, kwa sababu nina hakika baada ya serikali kuweka mazingira mazuri, kama wakifanikiwa kuondoa ile tozo ya dola 50 na vitu vya namna hiyo kati ya Kongo na Tanzania, kwa sababu Kongo sasa ni East African country. Mimi nina hakika Kigoma itachangamka sana na kila mahali patakuwa busy sana. Lakini hivi karibuni serikali inaandaa namna ya kuanzisha branches za vyuo vikuu kwenye wilaya yetu hapa. Kwa hiyo nina hakika yani mji wa Kigoma unaenda kubadilika na patakuwa busy, na hata hiyo Masanga hapata tosha bado.
Sawa kabisa.
Serikali ina mipango mizuri sana na wilaya yetu ya Kigoma.
Asante na hongereni sana.